Unaweza kufanyia saizi.
Kafanye. Beba wewe huyu.
Sasa Obina ulikuwa unafanya nini hapo sasa?
So guys, we are back. Obina amefanya vitu zingine nikashtuka.
Ah. Sisi basi mtulie basi muone basi majibu ya hizo vitu. Maana mimi sina ubaya, unajua. Watu wengi wanaona kama mimi basi mimi kafiri. Mimi na roho ya unyama, mimi sina roho ya unyama. Wale ambao basi tumekuwa nao karibu, but kwa ushakuwa nayo karibu nini. Mimi na roho ya utu sana, ila ukishanikosea tu hivi kidogo, sipendi.
Haya basi. So guys, so stay tuned, msitoke. Obina, kuna kitu fulani nimeona kinakaa kigunia ulikuwa umebeba. Kiko wapi?
Hicho kitu kuna kazi.
Kiko wapi?
Amepea director pale.
Director uko nayo.
Napatia director wangu kazi ngumu. Chukua shiko kuja nacho bro.
Director uko nayo hicho kitu maana.
Na Obina siku hizi umemea, umejaa huku kuna hips, inaitwa hips ama za mwanaume zinaitwa chips.
Obina sasa.
Obina, you have hips.
Obina.
Eh?
Kuja tu nayo before ifunge. Watu unajua unakuja kubeba mahindi.
Lakini mimi ona, mimi kila time nimeona Obina amevaa nguo iko na cartoon na mwanza kumuogopa.
Why should I have hips, bro?
Bro, watu wameweza kuogopa washangaa Obina.
Hizi nguo
Maana unajua kuna watu ndio na comments, hizo nguo zako Obina zinatisha.
Zinatisha.
Lakini Obina nikuulize, ni waru unataka kwenda kutugawia mahali ama ni mchele ama ni mahindi ama ni hii gunia ni ya nini? Unajua sasa?
Ina kazi, unaona mpya hii. Ina kazi.
Lakini mkianza kufanya vitu, unajua mimi zingine naonaga vitu zenye zinafanyikanga hapa za kina Sally. Nasema kama kukosea mtu inaweza fika ni kuwa kwa mateso kama hii.
Pepo inashikwa hivi. Inashikwa hivi. Angalia. Pepo si imeshikwa. Wewe ni nani? Pepo inashikwa kwa baluni.
Mimi.
Wewe ni nani?
Wewe ni Levyne.
Bruce, unataka kudingisha hapo.
Naona
Mimi by the way, mimi nasemanga, naona vile naonanga hizi venye na mateso akina nani sasa wanapitia. Nasema kama kukosea mtu ni kukosea mtu alafu nikuja nipitie vitu kama hizo. Walai watu walai hata sasa tuacha hata
Maana ukiomba msamaha ambaye asimaanisha msamaha wako.
Obina, am I safe nikuja hapo katikati?
You are safe bro. Don't run away from me now.
Unajua mimi niliona gunia lini mwisho. Zile enzi zilikuwanga za mahindi ushago.
Unajua watu town umetoa wapi gunia?
Do you know that nilioga na hii kitu?
Hata mimi nilikuwa naoga nayo. Bro, kitu inasugua, inasugua.
Nilijisugua na hii kitu nashindwa Obina unataka kutugawia sponge. Umesikia tuone.
Hapana nakuza, Rams mbona uko smooth skin treatment yako iko wapi? Waambie.
Siri gunia.
Ni
Bwana, hebu tuambie sasa hii gunia ni ya nini?
Okay, hii gunia ina kazi. Maanake do you see this is the that paying by mind. Yeah. Do you see this thing? This as a job to do. I want to, you'll see in the camera. Because today I want to do, you have some wonders that I wouldn't make it on the camera be, you know. Vitu zenye basi mimi nimeenda kufanya vitu zangu kwa singezileta kwa kamera, maanake ingekuwa basi kugaidi masharti ya daktari wangu. Lakini iza kufanya mtu mjinga. Na mimi nataka kujifanya mjinga, mwingine ni washika basi ndio
Haya basi unaweza kama unajua unanishtua, mimi nashtuka nikiona hiyo kitu.
Mbona ushtuke? Maana
Yeke chini basi. Au unaweza iweka hata huko basi alafu tuongee, sio?
Alafu Obina, Obina, uliniambia kuwa upendi mademu. Hii si lipstick hii?
Lipstick wapi? Basi kazoom director. Direct lipstick kweli. Hii lipstick hii chafu hii. Lipstick nimetoa wapi?
Alikuwa anapata, nilikuwa nafikiri uko na upwiru sasa umezagamua mtu.
Hapana. Sasa ndio mwaka.
Haya basi, so guys, as Levyne TV, as Levyne TV.
Simu yako inapigwa.
Kaa hapa hadi mwisho. Hello. Hello. Yeah. Sawa, ongea na yeye. Ongea.
Nani? Yes.
Trish.
Yes.
So guys,
Yeah.
Hello.
msitoke hapo, kaeni hadi mwisho.
Yeah.
Stay tuned.
Yeah.
So Obina ameambia like there's something anataka kufanya, so mimi nataka kusikia Obina anafanya nini na niko hapa hivi na Obina ametuishia kwamba there is a wedding. So nyinyi mtaambiwa siku na mkuje a wedding. Mtaambiwa siku na mkuje a wedding. So Obina, umesema kwamba leo unataka kufunza mtu adabu.
Yeah. Nataka kumpa mtu kwa adabu mimi. Maanake Huyo mtu akiwa pale basi hii harusi itafanyika, na isipofanyika basi vitu zangu zitakuwa zimeharibika mingi sana. Mpaka najua kile ambacho nafanya. Yeah.
Haya basi, wakati ni wako, sisi tuko hapa tunakupa macho. Ramsi, kuna kitu cha kuongea before tuanze?
Mimi naweza waambia tu aje.
Alafu Ramsi achonga vizuri.
Eh?
Mimi natoa wapi hivi?
Ah, sijasema.
Kwa ndani ya gunia bro.
Bro, au mimi ndio unaweka kwa gunia.
Natoa wapi hips bro? Chunga.
Ah, huyu tumezana naye matani. Ah, ana ugwadu.
Ugwadu. Ugwadu nani?
Ukweli
Ugwadu.
Ukweli tena vipi?
Ugwadu. Ugwadu ni new sheng imetokea, ni kama tumetoka kwa nyege, tukatoka kwa upwiru, sasa hii ni ugwadu na ugwadu.
Sasa ugwadu.
Hii basi cha Ona?
Eh, mwachane mambo ya dry spell, nyege, mara sijui upwiru, sasa hii ni ugwadu na ugwadu.
Sasa ni ugwadu. Okay.
Ugwadu. So guys, mimi naambia by the way hapa hivi nimeona tu hapa wameshika hapa hivi gunia na hapa sijaona mtu akiharvest mahindi ama maviazi. Sasa sijui gunia ni ya nini. Tumejaribu, tumetoka hapa hivi masaa ingine, tumeona jamaa anafanya hapa vitu zake hapa hivi. Sasa sisi pia sasa tujielewa. Mimi sasa tuambie aje kumechemka, na kama kumechemka amesema kuwa
Nivalishie kamera ni. Hiyo saa kisinyeshe. Ah, acha nitengeneze.
Unaona? Alafu hata kuna mkamvua kamaanza kufanya nini? Ni kudrill ama wanasemanga ni kudrill ama ina drizzle, kudrill ni
Mvua ina drizzle. Drizzle. Kudrizzle, kudrizzle, kudrill ni ile ya
lakini si pia mademu driliwa.
Nimesikia leo.
Nimechoma.
Uko sawa.
Mademu driliwa by the way. So mimi baadaye tunasema hapa ni kumechemka. Cause amesema kuwa amesema kitu mimi amesema tu ni kuwa eti huyo mtu akiwa ako salama harusi itafanyika. Lakini kwa leo nataka hii harusi ifanyike cause by the harusi imenusia pilau wewe. Nikikushika pilau. So mimi nataka kungoja by the way, sijajua ni mtu mgani sasa, sijielewi, sielewi pia mimi. So venye hujui ndivyo sijui. Na kujua usitoke hapa.
Haya basi. So Obinna, wakati ni wako, mimi niko hapa nakufungulia macho, nitazame cha kitafanyika hapa.
Yeah.
Jue ni aje.
Mjinga anajileta. Amsubiri, mjinga anajileta. Ashanizamii mjinga. Anajileta. Anajileta kabisa. Si aliniita mimi mjinga? Mimi si mjinga bro. Mimi na akili zangu timamu sana.
Anakuja hapa.
Anajileta huyo mjinga. Hiyo ndio nimengoja.
So yeye anajua tuko hapa ama hajui ama kuna kitu tunafanyanga akuje ama vipi, ndio sijaelewa.
Anajileta huyo mjinga. Yeah.
Ah basi.
Mimi ambayo tunacheka leo juu. Sasa na hivi gunia Obinna umetoka wapi na hii? Kutoka wapi na hii?
So
Alafu Ramsi, kabla nataka kuuliza kitu. Kuna kitu naomba na kuomba utanisaidia.
Mimi nilikwambia nawasaidia. Mimi hakuna kitu mimi hata mkiniambia tuende, lakini sikupiga mtu ngeta. Niliacha, unajua piga mtu ngeta upate umegeuziwa. Sasa hivi
Sawa, najua. Ndio mimi sifanyi kitu mbaya mimi.
La, wewe huwezi fanya kitu.
Nafanya kitu kizuri ambacho kimefanyika.
So hiyo kitu nakusaidia kutafuta hapa ama hapa.
Ukiwa tu hapa.
Ah. Lakini unaona mzigo ikiwa hapa ya kubeba. Sasa unajua mimi unanichanganya.
Sawa, mimi sina shida wewe mjingaji. Yeah.
Well, so guys.
Mimi wacha ningoje nione maneno.
Basi leo kumechemka na sicheki mimi.
So anakuja hapa hivi.
Anajileta huyo mjinga. Ah.
So atakuja tu
Sasa mimi nisema wewe songa. Nani hapa?
Yusuf.
Yaani nikaa hapa kwanza unajua.
Nini mbaya? Nini mbaya unapiga piga watu makelele, vitu zako zimepotea, vitu zipi zimepotea?
Nakuja hapa sasa.
Vitu zipi zimepotea?
Juzi nilikuja nikakupokonya chupa.
Nimekufanya nini? Nimekuleta madhara gani hiyo chupa?
Hiyo chupa kuna kitu uliweka.
Nilijua utajileta. Maana ulijua na mwakili sana.
Unaweza shika hii gunia yako.
Nishikie.
Inaenda kwenda na ubeba.
Shikie. Nataka kulalia hiyo gunia maanake sina godoro mimi. Niambie. Ili kufanyaje?
Mbona unamfanyia mtoto wangu hivyo?
Toa.
Umegeuza mtoto wangu kuwa nyoka.
Sasa mwingine tena anacheka. Ah. Unajua
Obinna, kwani kwa mtoto umemgeuza nyoka?
Ah, si alijifanya mwakili akachukua hiyo chupa. Wewe unajua kwa nini ulimwagia vitu zikaniumiza macho basi nikacheka? Hata kama nimeumiza macho basi ulijuza mbona nimecheka mimi? Wewe mjinga wewe. Mbavu.
Na Yusufu wewe.
Fanya Upige huyu.
Yusufu.
Piga hapa huyu.
Yusufu.
Unaniambia nini? Kani alikaniumiza macho zangu unaniambia nini?
Uko aje? Yusufu, nini imekuleta hapa?
Kuja kumwambia mjinga Obina.
Eh?
Mbona anamgeuza mtoto wangu kuwa nyoka?
You said what?
Huyu mjinga Obina.
Now I go slap you now. You
Mbona unageuza mtoto wangu kuwa nyoka?
See this one. You are calling me foolish. Me and you is a foolish person.
Ama tuendeleze vita. Mbona nimekuuliza swali, mbona unamgeuza mtoto wangu kuwa nyoka?
Mimi nimemgeuza mtoto wako. Mimi nimegeuza mtoto wako mimi. Wewe uliona wapi?
Hiyo chupa ina nini kwanza?
Na ulichukua nini kama ina nini? Ulichukua ukijua nani yuko ndani?
Nilitumwa nikaichukue.
Ulichukua? Na mbona unaniuliza basi kama kampelekea mtu yule ambaye alikutuma uchukue? Mimi unakuja kuuliza mimi maswali ya ujinga ujinga kama hiyo.
Nimekuja kuuliza wewe kwa sababu
Kauliza huyo basi mwenye alikwambia basi nenda ukachukua hiyo chupa kamuulize nini? Shida nini na mtoto wangu basi kabadilishwa kwa nyoka.
wewe ulikuwa na chupa. Wewe ulikuwa na chupa na nitoa chupa kwako.
Usiniongeleshe baba hapa, nitakomoa mbele ya kamera wewe, nitakomoa. Udanganya. Unaniambia nini?
Ona, ona. Komoe.
Nitakomoa wewe, usiniambie mbele ya kamera. Unaniambia ujinga gani wewe?
Nimekuja kuuliza mara ya tatu. Mbona ulimgeuza mtoto wangu kuwa nyoka?
Usiniulize mimi ujinga ujinga kama hiyo, maana sisi siogopi mtu.
Hiyo chupa ina nini kwanza?
Utanifanya nini? Wewe ulichukua ukituma basi ukujichukua uliambiwa nani yuko ndani?
Niliambiwa ni Koni yuko ndani.
Sasa ulimchukua yuko na yeye, shida wapi bado kuja ule kupiga piga nani mkelele? Tu hapa panganga bro.
Lakini kuulize wewe mtumishi. Naitwa nani? Yusufu. Wewe kama unasema uko na nguvu zako.
Kama mtoe mtoto basi kamgeuza huyo mtoto akuwe mzuri.
Mbona venye ulimkujia mbona basi hukujua kama ni koni kama si koni? Kama ulikuwa unajua mtoto ni wako.
Huyu ana nguvu gani huyu?
Eh? Kama uko na nguvu, uko na supernatural.
Ujinga hapa.
Eh? Na mbona hujui vitu zingine basi?
Basi.
Mbona hujui?
Ama ulikuwa umepewa usiku mzima basi na ana miguu ya ng'ombe alikupatiaje? Yule ana miguu ya ng'ombe alimpea aje?
Wewe alirep.
Ama ulipanua basi ng'ombe hivi?
Unajua
Ujioni kama uliingia kwa ng'ombe wewe? Au utaniambia nini? Umesema basi umenipatia umesema mara tatu basi nifanyie kile ambacho unaweza fanya.
Kuuliza mara ya mwisho, mbona umemgeuza mtoto wangu kuwa nyoka? Unajua kuna kitu naweza kufanyia saizi.
Kafanye. Kia huku ndani wewe. Fanya hapo mjinga. Nguvu zako zitoe sasa.
Kai.
Mtoto nguvu gani wewe? Mjinga wewe.
Mbebe.
Beba yeye aende huyu.
Mbebe.
Beba yeye aende huyu.
Mbebe.
Anafanya nini huyu? Beba yeye.
Lakini shika basi.
Kai, nimeogopa bro.
Beba yeye huyu.